Hela za ili mmalize miradi yenu. Nadhani miradi mingi mnaingiza hela za own source kwa sababu tu kuna watu wachache wametuteka kwenye halmashauri. Kwa huo mradi naomba hiyo miradi ya 36,000 yote ifute. Sawa? Na tukimaliza kikao ni wewe na watu wako twendeni ofisini kwangu. Shida nyingine nayo Robert, kwa nini miradi yenu hamjaanza? Au na wewe unaambiwa simenti 36,000?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba vilivyojitokeza ni vitu kama viwili au vitatu, kwamba hizi zote ziko kwenye stage ile ambayo ni wanaandaa msingi. Changamoto iliyojitokeza pale wakati tumekomiti na wananchi kwamba watashiriki kuchangia nguvu aidha kuchimba msingi na kadhalika, lakini kuna mambo yalipita katikati hapa yakasema hakuna kuchangia, fedha zinatosha. Kwa hiyo watu wakarudi, maana yake tukaanza kutangaza watu wa kuwapata ambao ni supplier wa madini ya ujenzi. Kwa hiyo hiyo iko kwenye process ya kufungua hiyo, wakishapatikana wanaendelea. Cha pili ni kwamba kwa maana ya supplier vifaa vya viwandani vya dukani tulishawapata wote wapo, na wajenzi wote au mafundi tulishawapata karibu robo tatu.
Simenti wewe unanunua shilingi ngapi?
Kwa maana ya quotation kabla, kwa sababu kwenye mfumo una quote bila VAT, wamekoti kuanzia 15 point mpaka 16. Maana yake ukiweka VAT inakuja kwenye 18, 19, 18 kwa mfuko.
Iringa hii. Kwa hiyo hamna mradi ulioanza in short.
In short, hakuna iliyoanza kwa maana ya ujenzi isipokuwa maandalizi ndio yameanza, uchimbaji wa misingi karibu yote.
Yote. Kwa hiyo miezi mitatu tunafanya maandalizi. Miezi mitatu mingine mtakafanya nini? Maana nyie mnahitaji miezi mitatu kuandaa, sio?
Hapana. Maana yake Septemba hii mwezi wa 7 na wa 8 ndio hayo yote yaliyojitokeza. Mwezi wa 9 huu ndio tunaanza sasa.
Lakini Robert, kaka yangu, ndugu yangu, hii sio sawa. Tunawaonea wananchi. Haiwezekani miezi mitatu sisi tukawa bado tunazunguka tu. Hawa maafisa manunuzi wanakufanyia uhuni.
Mheshimiwa, kimoja kilichojitokeza nika reject ni kwamba wakati wanaweka ule mkeka kwa ajili ya kurusha kwa wale suppliers au watu wajenzi kupatikana, nikagundua kwamba either potential wengine hawaoni mifumo yetu hii kwa maana ya wao tenda, ndio maana nika reject, baadaye ndio wakapatikana sasa.
Hawaoni kwa sababu hawa wamewaficha. Wafikiri hawa wajinga wanaficha.
Kwa hiyo baada ya kurudisha ndio waliona na ndio price zile zikashuka.
Wanafanya makusudi. Unafikiri hiyo 36,000 huyu afisa manunuzi haijui? Anaijua. Lakini hataki wa 17,000 huyu, hataki. Kwa sababu hao 36,000 wanampelekea commission huyu na engineer wake. Wewe dada, nyie ndio mnafanya hii michezo. Unanunua wewe nyumbani kwako unaweza kununua cement 36,000? Eh? Why do you allow halmashauri inunue 36,000?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyoelezea afisa manunuzi kwamba changamoto ni mfumuko wa bei kwa Iringa Manispaa.
Mfumuko wa bei unatoka wapi?
Sometimes tuna
Nikuulize swali wewe dada. Kama kule Iringa DC ni vijijini, kuna transport cost on it, bado wananunua 18,000, wewe unanuaje 36,000?
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi wa Iringa Vijijini amesema na yeye kwenye mfumo simenti ananunua 18, 19.
Hapana, hujamsikia vizuri. Amesema wamekoti 15, 16. VAT ndio imefikisha pale. Wewe unanunua 36,000, wewe si mwizi tu.
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani sisi hatujawahi kununua hivyo, ila wazabuni wetu kwenye mfumo ndo.
Wazabuni wenu wapi? Kwa nini mnawang'ang'ania? Umesikia alichokwambia Robert? Wao wenzako walificha baadhi ya wazabuni wasione. Wewe afisa manunuzi ulificha wengine wasione. Baada ya kureject ndio ikatokea na wale wenye uwezo wa kushusha bei wakaona. Kwa na wewe unafanya hicho hicho, umerestrict wabaki wale wale unaowataka wewe, wengine wote wasione. That's what you are doing. Kwa sababu system hii unaweza ukarestrict mtu mwingine hata asione, akaona wa manispaa ya Iringa tu.
Kwa sababu ushaongea nao wewe, na wakishajiona mabaki wao peke yao wanaweka bei kubwa, halafu wewe unakuja hapa kutuambia tatizo ni nini? Ni supplier wetu. It's not true. Mnafanya makusudi and it is a syndicate, na ndio maana miradi yenu haiishi. Ili mradi uishe lazima uweke hela za nini? Za ndani. Fedha zile zingefanya mambo mengine. Tunawachelewesha wananchi. Rais wao kaleta pesa za maendeleo, sisi tumekaa hapa mnacheza michezo, kazi hazifanyiki. This is not right. Sasa rafiki zangu niwaambieni, mwisho wa mchezo huu umefika. Watu wa manispaa ya Iringa, today tutakwenda kufungiana pale ofisini, tutapitia aspect moja baada ya nyingine, na nitakutafutieni watu ambao wanaweza kwa supply the same kwa bei chini, afu miambie hizo bei zenu mnazipeleka wapi. Leo nitawafurahisha. Wait. Nikimalizana na nyie nataka nionane na watu wa Robert. Tumaliza kikao hiki nitaona hawa, mwingie watu wa Robert. Mafinga mmefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mafinga miradi inatofautiana, mingine iko kwenye lenta, mingine iko kwenye dirisha, lakini mradi ule wa bilioni 1 na milioni 600 kulikuwa na changamoto ya ramani, ambazo ramani mwisho nimefuatilia hadi TAMISEMI tumepata zimefunguka tarehe 22 mwezi wa 8. Lakini hizo ndio mradi wa ambao uko chini ambao sasa hivi wanachimba msingi. Lakini tangu ulivyosema kipindi kile uliagiza, tuliongea na mafundi na wale suppliers wa vitu vya viwandani kama saruji
Saruji mmenunua shilingi ngapi?
pamoja na vati 18.
Mnasikia nyewe watu wa manispaa. Pamoja na vati amenunua ngapi? Amenunua ngapi? Kwa nyie mna restrict ili mpigwe. Uhuni huu tunaumaliza manispaa hii. It is too much.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliongea na suppliers kama ulivyosema, wametuletea saruji ziko kwenye site na wale wanaopeleka vifaa vya ujenzi navyo viko site. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kwa kama wiki moja kuendana na wiki mbili kuendana na ile ratiba yetu ya ujenzi. Lakini kwa hatua hii ambapo miradi mingi iko kwenye linta na mingine iko kwenye madirisha, tutafika kwa muda ule ule ambao umepanga. Labda itakaochelewa kidogo ni ule mradi mkubwa ambao tulichelewa kutokana na ramani ambazo hatungeweza kuanza bila vipimo halisi vya wale wa mafundi kutenda ili waanze kazi.
Dada yangu, shule hiyo lazima tumalize 30th November.
Sawa.
Namna ya kumaliza, ongeza mafundi, fanyeni kazi usiku na mchana, lazima tumalize November.
Sawa.
Umeelewana dadangu?
Sawa.
Haya, Mufindi, where are you?
Sisi Mufindi tunaendelea vizuri. Baada ya kupokea fedha za serikali kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 30 mwezi Juni, tulianza mchakato moja kwa moja ya kutangaza zabuni ili tuweze kupata wazabuni wa kusupply material ya viwandani na material ya ujenzi. Bahati nzuri tuliwapata, na baada ya kuwapata tulienda kuwaomba kuwa fedha zimevuka mwaka, ni fedha za bakaa mpaka zifunguke, tunawaomba kusupply material. Fedha zetu kishafunguka tutawalipa. Wazabuni wa ujenzi na mafundi walikubali kufanya kazi, wakaanza kufanya kazi na kusupply material. Simenti sisi tumenunua shilingi 18,000 pamoja na vati ndio tunazozitumia, na sasa hivi tuko katika hatua za kupaua.
Engineer, umesikia maneno hayo? Na huko ni wapi? Ni Mufindi. Sawa? Wewe mjini unanunua 36,000. Haya, endelea ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, miradi yetu yote tuko katika hatua ya kupaua, kasoro mradi mmoja wa shule ya sekondari Kibengu upo kwenye hatua ya jamvi, na huu ulitokana wazabuni mafundi tuliwakosa wa kuwakopa kuwalipa kufanya kazi bila kulipwa, walikuwa wana uwezo na material ya ujenzi ESM ilikuwa shida kutupatia bila kulipwa. Kwa hiyo na sasa hivi mifumo imeshafunguka, material yote yako site, kazi inafanyika. Tulichokifanya Kuongeza idadi ya mafundi. Tuna miradi, kila mradi wasipungue mafundi 15 wanaofanya kazi na wapo wanafanya kazi, na tumeongeza masaa ya kufanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 ya usiku kazi inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi matarajio yetu tukiondoa mradi mmoja, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 miradi yote 13 itakuwa imekamilika na mradi mmoja wa 14 tutakamilisha kama tarehe uliyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Tegemea mwezi wa 10 mwishoni miradi yetu yote 14 ya fedha mwezi Juni itakuwa imekamilika. Asante.
Tumpigie makofi. Robert, tunamsikia mwenzako huko? Wewe na afisa mpango wako. Hivi jamani, niwaulize swali wakurugenzi. Tunapokutana hapa hivi kuna tatizo kujifunza kwa mwenzako? Ukimuuliza mwenzangu, wewe umefanyaje mbona umeweza kufika mbali? Utabadilika, utakuwa sio mkurugenzi. Why are you not doing it? Hamuoni aibu kama mwenzenu anawaambia mwezi wa 9 anamaliza miradi, wengine hata hamjaanza, mnajisikiaje? Maana ni mkoa huu huu, sio tena ni wilaya yuko ndani kwa vijijini. Mimi nidhani wenzangu, maisha ni mashindano, si ndio? Ili ufanikiwe lazima uwe na wivu wa mafanikio, si ndio? Sasa mbona hamna wivu? Kama mwenzenu yuko huko anakwambia anamaliza, wewe hapa unasimama confidently kwamba ndio nimemaliza mchakato, ndio nataka kuanza. Na unaona sawa tu. Nini watu gani? Mimi mwenzenu na aibu, mimi ningekuwa naona aibu. Kilolo
Kwamba kwa wilaya yetu tuna miradi 12, miradi 8 ni ya sekondari na miradi 4 ya primary. Na hatua tuliofikia, tumeshakamilisha masuala ya evaluation ya tenda, tumeshapata mafundi na supply ya materials, na utekelezaji wake uko kwenye asilimia 5 hadi 10. Changamoto kubwa tulikuwa tumeipata ni upatikanaji wa hizo materials za viwandani kwa zile bei ambazo ni reasonable, lakini kwa sasa tumeshapata suppliers ambao tuna uhakika tunaenda kufanya nao kazi.
simenti nyinyi mnanunua shilingi ngapi?
Shilingi 18,500 katika tenda tuliyopata.
Aya, huko Kilolo na transport juu. Watu wa mjini hamuoni haya kweli mkurugenzi? Au ndio unapigwa tu mshikaji wangu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema kwamba yako maeneo ambayo tume control tunakwenda, lakini yako ambayo tunahitaji wao wazabuni waingie kwenye bei ambayo vinginevyo tuachane nao kabisa. Kama nilivyosema, nasema kuna yako maeneo tuna ujenzi zinaendelea, yale ambayo yanatusumbua tunajaribu. Wengine unaweza kumuita kwa negotiation, anakuambia kabisa siji.
Achana naye. Why are you dealing with him?
Kwa hiyo kuna
Kama una miradi hiyo, mimi niambie nikuletee mtu akusupply na atasupply kwa bei hizo za chini. I have one. Achana na mtu anayejidai. Simenti iko tu, kila mtu anauza. Mtu anakuambia mimi bila 36 siongei na wewe. Go to hell. Who is who? Yeye ni nani? Lakini mnajua kwa nini mnapata naye tabu? Mmekula hela zake. Ndio maana ana kiburi. Nothing else. Ni kiburi cha mtu aliyetoa rushwa tu. Unajua hiyo? Hii ni kiburi cha mtu mliyezungumza naye. Na inawezekana wanaomwambia usije ni nyie wenyewe. Akamwambia mkurugenzi huyu amekataa kuja. Lakini waliomwambia asije ni nani? Ni nyie. Mimi nimepata hii. Natoa mfano kila siku. Nimepata tabu sana na maafisa wanunuzi wa ofisini kwangu wakati wa hili jengo. Nakumbuka tunaambiwa tutashtakiwa, kila siku tutashtakiwa, kila siku tutashtakiwa. Unajua mkuu tutashtakiwa. Nikamwambia Rasi, ngambia Rasi, I'm ready kufukuzwa kazi, I'm ready kushtakiwa, lakini sijengi nyumba kwa 1.9 billion. Hamna aliyetushtaki, ameondoka zake na kazi inafanyaje? Inaendelea. Lakini mkienda kule kwenye kitimoto, maneno mnayosema wametukosesha dili mkuu wa mkoa na Rasi. So kumbe nyie shughuli yenu hapa ni dili.
Alikuja mimi huyo mnunuzi nilimwita ofisini. Akafika mimi nikamtisha. Mwishoni akaniambia sasa bana, hapa kuna hela za watu, sasa mimi nafanyaje? Siwezi kunegotiate. Nikamwambia brother, nakushukuru, asante. Nikavunja tukaendelea na watu wengine. Kwa hiyo mkurugenzi unaambiwa haji kunegotiate. Mimi leo tutaelewana. Si tunaenda ofisini kwangu. Tutaacha wote na hicho mnachokitaka mtapata kwa bei za chini na miradi itaisha. Of course, afisa manunuzi atanuna, engineer atanuna sababu amekosa dili. Maana hawa ndio shida yetu.
Nilitaka kukupa comfort Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kwa mfano nasema yani haya matatizo ya ndio yalituchelewesha kwamba wale ambao walikuwa na bei kubwa tukabanana ili waweze kuja kwenye bei ndogo. Kwa hiyo kuna maeneo tumevuka, tunasema kuna maeneo, ila kuna maeneo tulikuwa tumekwama. Kwa mfano ujenzi wa mabweni.
Tutapakwamua, usiwe na shaka. My friend engineer, nani mkurugenzi, nitakufurahisha. Weka tu. Tutajuana pale leo baadaye. Kilolo najua tumechelewa, sababu naijua sana. Na nataka wakurugenzi mnisikilize vizuri sana. Kilolo mkurugenzi ni mpya. Aliacha pride ya ukurugenzi. Akaja mkuu, hali yangu ni mbaya, tusaidiane. Unaona hao wamekaa nyuma hao wote walikuwa wanamuingiza chaka. Huyo dada alisema na wenzao wote walikuwa wanamuingiza chaka. Alichofanya ameamua kuwazunguka na saizi wamenuna vibaya sana. Nataka mwenyekiti wa halmashauri leo nitaka nimwambie, nasikia amenuna. Wote wamenuna. Matokeo yake tumepata supplier kwa kufuata utaratibu, bei zote za chini. Hata transport cost hajaweka na lakini anatuletea kwenye nini? Ni site. Ni kwa sababu mkurugenzi alikubali kwamba Peter mkuu, kuna tatizo, tusaidiane. Mimi nikakaa na DC, tukakaa tukawatafuta watu wa manunuzi hapa mkoani kwangu, tukaenda tukapitia kwenye huo mfumo, tumefanya na tumepata vitu vya bei rahisi. Wakati Kilolo nzima kwa nasema haiwezekani. Lakini kwa sababu ni mtu mnyofu aliniomba, niko tayari kuchelewa mkuu, lakini siwezi kukubali kujenga kwa bei hizi. Leo kapata supplier wa kila kitu in time. Kwa kazi alionayo sasa ni kuhakikisha analala, anasimamia miradi asubuhi, mchana na jioni na kuongeza mafundi, si ndio kweli? Lakini angewasikiliza nyie leo angekuwa anaongea lugha nyingine hapa, sababu nyie wenzangu mlizoea kupiga.